Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni, mchezo utakaokutanisha timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliopita, mara baada ya kutoa kombe hilo dhidi ya National Al Ahly kwa ushindi mnono, ushindi wa mabao 2-0. Sasa mabingwa hao watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kesho wanakwenda kumenyana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo utakaochezwa majira ya saa 10 jioni, mchezo ambao ni wa jasho na damu kwa upande wa Simba kuhakikisha wanapata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Hiyo ni habari ambayo ni ya mwanzo. Taarifa ya pili ni kuhusiana na wachezaji wa Simba kuigomea mechi dhidi ya Wydad Casablanca kisa posho. Nitaomba uijue taarifa hii ambayo imejawa mashaka na mambo mbalimbali. Hii inatia wasiwasi kuelekea mchezo wa kesho, maana ni jambo ambalo hakuna ambaye angetarajia kama ingekuwa hivi kama ambavyo inasemekana katika mitandao ya kijamii hususan upande wa Instagram. Edgar Kibwana ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo ameelezea taarifa hizi huku akielezea jambo ambalo limesababisha hili jambo ambalo huenda tukaja kuyaona matokeo yake kesho. Tunafahamu kwamba wachezaji wanaweza kaenda uwanjani lakini wasiwe na performance nzuri kwa sababu ya hiki ambacho kimezungumzwa mitandaoni siku ya leo. Hili kwa namna moja au nyingine naweza nikasema ni pigo kubwa kwa mashabiki wa Simba kwamba wachezaji kuigomea mechi ya kimataifa hatua ya robo finali, hatua muhimu sana. Na ukitazama Simba Sports Club malengo yao msimu huu ilikuwa ni kurejesha heshima yao, kwanza kurudisha kombe la ligi kuu, yani wao walilitoa mara 4 na watani zao wakalitoa mara moja. Basi walitaka Simba warejeshe heshima yao kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu FA, lakini pia na kufika nusu finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa taarifa hizi ambazo nimezipata zinatilia mashaka kuelekea mchezo huo kwamba wachezaji kugomea mechi hiyo ya Wydad kisa posho. Nitaomba nisome taarifa ya Edgar Kibwana, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Taarifa yake iko kama ifuatavyo: #mgodini. Kwa mujibu wa taarifa ni kuwa wachezaji wa klabu ya Simba wamefanya mgomo kuelekea mchezo wao wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Jumamosi hii, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa zinasema kuwa wachezaji hao wamegoma kwa sababu ya kutokulipwa bonus zao mechi 4 za ligi ya mabingwa pamoja na zile walizoahidiwa katika mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Horoya. Katika mchezo dhidi ya Yanga walipewa ahadi ya bonus kama wakishinda mchezo huo, kitu ambacho kilitekelezwa, lakini walipewa kwamba walipewa zikiwa zimekatwa katwa, jambo ambalo wachezaji hawakulipenda. Yes, inadaiwa kwamba hata katika dabi walipewa pesa lakini walikatwa katwa, wachezaji hawakupenda, ndicho kimepelekea kugomea mchezo huo. Huenda leo rais wa heshima wa klabu ya Simba akafanya kikao na wachezaji wao juu ya hiki kinachotokea au kilichotokea. Sasa sijajua Mohamed Dewji atasawazisha hilo, lakini taarifa kubwa ni hiyo kuhusiana na wachezaji kugomea mchezo. Swala hili mnalizungumziaje kuelekea mchezo mkubwa wa kimataifa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.